Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini ikiwa bado hujajiunga na grupu la WhatsApp, basi jiunge katika grupu la WhatsApp ili Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi wa kupata elimu kupitia grupu langu la WhatsApp. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo kama unavyoziona, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akikujalia kheri, inshallah chukua namba zangu za WhatsApp hizo kisha nitumie SMS nikuunge katika grupu langu la WhatsApp. Darasa la tafsiri Qur'ani ni darasa ambalo zuri sana, na Mtume Muhammad anasema kwenye hadithi, iqra'ul Qur'an fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi fayaqula ya rabbi innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'uhu lahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, iqra'ul Qur'an, kwamba someni sana Qur'an, fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, kwa sababu Qur'ani itakuja kumwombea siku ya Kiyama mtu ambaye alikuwa akipenda sana kuisoma huku duniani. Fayaqula ya rabbi, Qur'ani itamwambia Mola, ewe Mola wangu, innahu mana'tuhu laylan wa nahara, hakika mja wako nilimnyima usingizi usiku, mchana hafanyi kazi zake, ananisoma mimi tu Qur'an. Fashaffi'u lahu, msamehe madhambi yake. Fayushaffi'u Allahu lahu, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote. Wa adkhalahu Allahu aljanna, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi mtu ambaye alikuwa akipenda sana kusoma Qur'an. Kwa Qur'an ni kitu muhimu sana, inatakiwa tukisome kila wakati, tukisome kila mara. Lakini pia unaposoma Qur'ani hakikisha unakijua tafsiri yake na maana yake kile unachokisoma. Na ndio maana mimi nimeamua kuanzisha darasa hili la tafsiri Qur'ani ili upate kujua tafsiri ya kile unachokisoma, sawa? Kwa sababu Qur'ani ukikosea herufi moja tu, basi na maana yake, mantiki yake inakuwa imeshabadilika. Kwa hiyo jitahidi sana unaposoma Qur'ani usikosee. Kuteleza, kukosea ni binadamu upo, kwa sababu hakuna aliyekamilika. Alkamalu lillah, alkamalu lillah, lakini tujitahidi sawa, katika masala mazima ya kurekebisha pale tulipokosea. Kwa katika darasa iliyopita, episodi ya kwanza, tulisoma tafsiri ya Suratul Fatiha. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaingia tafsiri ya Suratul Nas. Naanza juzu amma kwa sababu hizi ni sura fupi fupi na watu wengi sana hawazijui maana yake. Kwa tutaanza juzu amma, tutaenda mpaka msafuni insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Hii ndiyo inaitwa Suratul Nas. Anasema qul, waambie Muhammad makafiri, a'udhu birabbin nas, kwamba mimi najilinda kutokana na Mola wa watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama waambie makafiri, waambie washirikina, waambie wachawi, waambie wanga, waambie mahasidi, waambie watu wabaya kwamba qul, waambie Muhammad, a'udhu, kwamba mimi najilinda birabbin nasi, kwa Mola wa watu, Maliki nas, tena huyu ni mfalme wa watu, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Ilahi nas, na huyu ni mwabudiwa wa watu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad kwamba waambie washirikina, mimi hamuwezi kunidhuru kwa sababu mimi najilinda kwa Mola wa watu, na mimi najilinda kwa mfalme wa watu, lakini pia najilinda kwa ilahi nasi, mwabudiwa wa watu. Najilinda kitu gani? Kitu ambacho najilinda nacho Muhammad, waambie, min sharri, najilinda na shari, min sharri, najilinda na shari, alwasiwasi, ya mwenye kutia wasiwasi, sawa, alkhannasi, na mwenye kukatisha watu tamaa. Kwa Mtume Muhammad anawaambia najilinda kwa Mola wa watu, min sharri, kutokana na shari, alwaswasi, ya yule mwenye kutia wasiwasi, yani shetani, alkhannasi, na yule mwenye kukatisha tamaa. Iblis laanatullahi alaihi, kazi yake ni kutia wasiwasi na kukatisha tamaa. Na watu wachawi, watu wabaya, kazi yao ni kuwakatisha watu tamaa, wanafunga kiriski, wanabana maisha yao sini vizuri. Kwa Mtume anaambiwa na Allah, waambie kwamba mimi najilinda na hao wote. Min sharri, kutokana na shari, alwasiwasi, ya yule mwenye kutia wasiwasi, alkhannasi, sawa na mwenye kukatisha tamaa. Alladhi, huyo ni yule ambaye yuwaswisu, anatia wasiwasi, fi suduri nnas, katika vifua vya watu. Kiumbe hichi kinatia wasiwasi kwenye vifua vya watu. Tena minal jinnati, wasiwasi huo na kiumbe hicho kinachotia wasiwasi katika nyoyo za watu, minal jinnati, kinatokana na majini, wanasi, lakini pia muda mwingine kinatokana na watu. Kwa wako mashetani ambao wanatokana na majini, kazi yao ni kutia wasiwasi katika vifua vya watu, lakini pia kuna watu ambao wamebeba sifa za mashetani, wamebeba sifa za majini, ambao na wao pia wanatia wasiwasi katika vifua vya watu, wanafunga watu riski, wanawaroga, wanafanyia hasadi. Wale wote ni khannas ambao wanatia wasiwasi katika vifua vya watu. Minal jinnati, wapo katika majini, wannas, lakini pia wapo katika watu ambao wanatia wasiwasi katika vifua vya watu. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na atulinde na watu hao ambao wanatia wasiwasi katika vifua vya watu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi. Na Suratul Nas hii ukiisoma wakati wa usiku unapolala, ukiisoma mara saba, basi ukiamka asubuhi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umepata ulinzi mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kuanzia leo usiku wakati unapolala unasoma sura hii mara saba,